Okay, kamera iko on. Mimi ni Kevin Leonard, ni Active Man. God is good. Niko hapa katika kujadili au kukuletea tafiti kuhusu masuala mazima ya upishi. Kuna watu wanapika, kuna watu wanafanya vizuri, lakini kuna wengine wanachemsha tu ili mradi tu basi kimeiva, mwisho wa siku familia iende ikale na kupata kile ambacho kilihitajika kutoka jikoni. Leo tunaenda kujifunza kidogo na kujua taratibu mbalimbali za upishi wa keki. Keki hizi ambazo tunazinunua katika birthday na zawadi, mambo kama hayo yote najua mnayafahamu. Tunaenda kujifunza kuanzia uandaaji wa keki hii, nani anaandaa keki, lakini vile vile baadaye tutaenda kuionja wazee. Upishi wa keki umejumuisha vitu vingi sana, tukimzungumzia mpishi mwenyewe wa keki, mwandaaji, au kama wana majina yao tunaweza tukaita, maana tushazoea journalist, economist, ndio watu ambao wanahusika na hivyo tunavyovitaja. Lakini kwa wapishi wa keki ataenda kutuambia kiutaalamu zaidi wanaitwa akina nani. Tutajua tunaenda kujifunza keki aina gani. Nipo hapa na mtaalamu wa mapishi, anapika vitu vingi sana. Japokuwa leo tunazungumzia keki, siku nyingine tukija tutajua tena vyakula vipi au mambo gani anayatengeneza kutoka jikoni kwake. Atajitambulisha vile vile kusema kwa upande wake leo tunapika keki aina gani na mengine mengi kibao, ukijumuisha taratibu zake.
Kwa majina mimi naitwa Arafat Yasin Faraji, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro, shahada ya sheria mwaka wa 4, lakini pia ni mpishi wa keki au beka.
Mpishi wa keki au baker. Anaipika keki ndio anaitwa baker.
Muokaji anaitwa beka. Kwa hiyo vitu ambavyo vinafanywa na vya kuoka, anayefanya hiyo kazi tunamuita beka au muokaji.
Mwandaji wa keki haitwi mpishi.
Ni beka.
Ya, tumesikia hapa mpishi wa keki tusimuite mpishi, anaitwa baker. Jamani, haitwi mpishi, anaitwa baker, au wengine ndio tutaita wapishi. Leo tunaenda kujifunza maandalizi ya keki aina gani?
Leo tunajifunza maandalizi ya keki aina ya chocolate. Yes.
Keki ya chocolate. Kuna keki za aina zipi mpaka kuja kufikia kwenye chocolate?
Karibuni, tuko jikoni kwangu. Leo napika chocolate cake. Ni chocolate cake, hizi ni keki za vipande, nauza kwenye hizi lunch box za foil. Na nishaanza maandalizi, nimesaga sukari pamoja na siagi. And nina mahitaji mengine hapa, nina mayai, nina unga ambao nimeuchanganya na kokoa, nina kipande cha chocolate au compound chocolate, nina ladha ya chocolate pia, nina ladha ya vanilla hapa, nina baking powder, nina cocoa powder, lakini pia nina dark cocoa powder ambayo inafanya keki yangu inakuwa ina rangi nzuri. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi yetu ya keki yetu ya chocolate. Kuna keki za aina nyingi, tuna vanilla cake, tuna chocolate cake hiyo yenyewe, tuna strawberry cake, tuna keki za matunda au fruit cake, tuna caramel cake. Keki ziko za aina nyingi.
Kitu gani kinafanya kuwe kuna tofauti wa hizi keki? Kitu kipi? Ni ladha tu au kuna material mengine ambayo yanatumika yanakuwa tofauti kwa keki tofauti tofauti?
Ni vyote, kuna ladha ambazo zinatumika. Mfano ukisema keki ya vanilla, maana tunatumia ladha ya vanilla. Keki ya strawberry tunatumia ladha ya strawberry. Kwa hiyo pia ladha zinatofautisha aina za keki. Baada ya kuchanganya vitu vyangu vyote au mahitaji yangu yote, hatua inayofuatia sasa hivi nakwenda kuweka vitu vyangu au mchanganyiko wangu wa keki ya chocolate kwenye hizi aluminium foil, na kisha nakwenda kuweka kwenye oven yangu hii hapa. Kwa hiyo nitapima kama ambavyo nimepima huu hapa, nitapima mchanganyiko wangu kupitia mzani au kitchen scale. Nikishamaliza kupima, nitaweka mchanganyiko wangu kwenye jiko. Naomba tuendelee na kupimaji. Mchanganyiko wetu sasa tunaupima. Baada ya kupima, tutauacha jikoni kwa dakika zisizopungua 40 kwenye oven yetu. Kwa hiyo tunaendelea na upimaji. Nikishamaliza hapa nazitia kwenye jiko, kisha tutasubiri baada ya dakika 40 keki zetu zitakuwa tayari.
Na ukiacha tu kwamba kuna tofauti ya upande wa ladha na mambo mengine namna hiyo, je, kuna utofauti pia katika uandaaji?
Yeah, kila keki ina aina yake ya uandaaji. Yaani kuna recipe tofauti tofauti za kuandaa keki mbalimbali.
Vipi katika muda? Utofauti wa keki pia unakuwa na sababu ya kuleta tofauti katika muda wa kuiva mpaka keki imekamilika mteja akaichukua?
Yeah, kila keki ina muda wake, lakini mara nyingi sana tumeshazoea keki zetu ni almost ni sali moja mpaka dakika 50. Lakini pia inategemea unapikia katika chombo gani ambacho kinafanya keki yako kinaiva kwa urahisi.
Okay, leo tunajifunza au tuko hapa kujua kuhusu upikaji wa au uandaaji wa keki ya chocolate. Keki ya chocolate ikoje, lakini mpaka kwenye maandalizi kipi tunakuwa tunakizingatia mpaka keki ya chocolate iende kufika kwa mteja?
Keki za chocolate ziko aina nyingi. Yaani katika hiyo chocolate pia kuna keki za chocolate pia nyingi. Keki ambayo nafanya leo, tunafanya keki ya chocolate hizi za vipande, tunaita slice cakes. Ni keki ambazo tunazifanya, tunaweka kwenye zile container za aluminium foil, tunazipikia humo. Kwa hiyo keki hii yenyewe uandaji wake, kwanza unahitaji unga wa ngano,
Unga wa ngano. Lakini umetuambia kwenye aina ya keki ya chocolate pia kuna aina zake. Ni zipi labda kiufupi tukazifahamu? Kuna kitu kipi kinatofautisha kati ya hizi keki za chocolate?
Kinachotofautisha ni kwamba unakuta naweza kusema mpishi mmoja lakini mchele ni mmoja, mapishi tofauti.
Mapishi tofauti.
Ehe. Kuna keki za aina nyingi za chocolate. Kuna ambaye yeye anatumia cocoa peke yake, kuna ambaye anatumia chocolate nyingi kama chocolate. Kwa hiyo ina namna nyingi ya upikaji.
Aha. Okay, twende kwenye aina ya keki ambayo tunajifunza siku ya leo.
Keki yangu ya leo mahitaji nafanya hiyo keki ya chocolate ambayo nimekwambia ni zile za vipande. Kwenye keki yangu hii ya chocolate ya vipande kuna vitu napunguza kidogo kwa sababu ya gharama, si kama zile ambazo napika za kupamba.
Okay, kwa hiyo kuna za gharama na kuna za kawaida ambazo ndio za kupamba au za gharama ndio za kupamba.
Zile za kupamba zinakuwa ni tofauti. Yaani chocolate ya kupamba inakuwa ni tofauti, kuna mahitaji ya ziada tunaweka tofauti na hizi za kawaida za vipande.
Okay. Kipi kinasababisha tuite keki ya kawaida? Ni vitu vipi ambavyo vinakuwepo ndani ya keki ya kawaida ambavyo haviwezi vikawepo au vinakosekana baadhi ya vitu ambavyo vinakuwepo kwenye keki ya gharama?
Tofauti ni mahitaji tu na namna ya uandaaji. Kwa hiyo inategemea wewe pia na bajeti yako. Kwa hiyo ukiniambia unataka keki ya chocolate ya kiasi fulani, nitakufanyia kutokana na bajeti yako.
Leo keki ya vipande ya chocolate kwa bajeti yetu sisi labda tunaoangalia na keki ambayo tutaitengeneza siku ya leo ikoje, maandalizi yake yako vipi mpaka gharama ya mteja kuipata keki ya vipande ya kawaida kutoka kwako?
Leo kwanza maandalizi ya keki hii tutakuwa na mahitaji yafuatayo. Tutakuwa tuna unga wa ngano, baking powder, tuna cocoa, tuna dark chocolate, lakini pia tutakuwa tuna ladha ya chocolate yenyewe, tuna ladha ya vanilla, tunaweka ladha mbili. Tutakuwa na sukari, pia tutakuwa na siagi. Hatua ya mwanzo tutasaga siagi pamoja na sukari au press ya Blue Band. Nitaisaga mpaka itapokuwa nyeupe au imevimba. Baada ya hapo nitaongeza mayai kutokana na idadi yangu. Leo nimetumia mayai 8. Nitaongeza mayai yangu yote. Nikishamaliza kuweka mayai, tutaweka ladha ya chocolate pamoja na ladha ya vanilla, nimezichanganya kwa pamoja. Baada ya hapo tutaweka unga wetu ambao niliuchanganya na cocoa. Nitachanganya. Hatua ya mwisho nimeyayusha chocolate yangu, compound chocolate gramu 100 kwa keki yangu ya kilo 2. Nikishamaliza kuiyayusha ile keki naichanganya pamoja na ule unga. Baada hapo inakuwa iko tayari.
Tumegundua vitu vingi mbalimbali ambavyo vinahusika katika keki, hasa keki hii ya leo ambayo tunajifunza ya chocolate ya vipande, sukari, mayai 8, mayai mengi kweli ukizingatia na bei iliyokuwepo. Kwa mwisho wa siku tunaweza tukaja kuambiwa keki ina bei kubwa sana. Najua tunahitaji kufahamu vitu vingi sana. Huyu ni mwanafunzi kivipi anapata muda huu wa kujifunza vitu hivi? Je, akiwa shuleni huko kozi anayoisomea sheria anafundishwa vitu kama hivi? Eti unasomea sheria na umetutajia taratibu mbalimbali na vitu vingi ambavyo vinahusika katika uandaaji wa keki ya leo ambayo tunajifunza. Unawezaje au umepata wapi ujuzi?
Ujuzi wa keki sijasoma kwa mtu, ni utundu tu, naweza nikasema pia na talanta nilokuwa nayo. Lakini sana sana nasoma kupitia mtandao YouTube, TikTok, Instagram, lakini pia kupitia vitabu mbalimbali. Kwa hiyo najifunza mwenyewe.
Tuseme labda ni mapenzi ambayo ulikuwa nao katika upishi.
Yeah, yes, ni hobby nilokuwa nayo.
Lakini tunajua kwa upande ambao watu ambao hawasomi kozi unaosoma wewe ya sheria wanajua au wanafahamu jinsi gani kozi yako ilivyo ngumu. Kivipi sasa unapangilia ni muda wako kwamba sasa hivi naingia YouTube, sasa nachukua kitabu nasoma kuhusu pishi hili, sasa nasoma kuhusu pishi hili, mpaka unakuja unakuwa mpishi maarufu na kupata na wateja pia?
Kwa kweli ni changamoto sana kubalance muda wa darasani na muda wa kufanya biashara na kufanya kazi yangu, lakini mara nyingi najaribu kujibalance mwenyewe. Mfano na bake sana usiku, nikipata order za keki huwa nazitengeneza usiku, alafu asubuhi napata muda mchache tu, alfajiri nazipamba, kisha nikiziweka kwenye friji, mteja anakuja kuchukua keki yake.
Hakuna biashara yoyote ambaye mtu utaifanya bila kuwa na kitu ambacho kinakuvutia mpaka kufanya hivyo. Kwa nini uliamua kuwa mpishi wa keki na mapishi mengine yote na tofauti na vyakula vingine ambavyo watu wengine tunaona wanapika?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mwanafunzi. Pamoja na kuwa mwanafunzi, sikutaka kubweteka tu na vitini darasani na vitabu. Niliamua kujipa kitu cha ziada ambacho kingenisaidia kwenye maisha yangu na kuwapunguzia wazazi wangu mzigo. Hivyo niliona kitu ambacho napenda ni kupika, nikaona kama ni kupika naweza, nikaa nasoma. Mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba chuoni kwetu kuna uhitaji wa wapika keki, hamna kabisa. Lakini pia Wakati mwafaka kuonyesha talanta yangu. Kwa hiyo nikaona bora nifanye keki.
Fasihi Media House siku zote tupo kwa ajili ya mitaa, na kwa sababu kwenye mitaa kuna talanta nyingi kama ulizokuwa nazo wewe, ndio maana hatuachi kuingia huko kuliko. Katika tafiti siku zote tunaamini tafiti yoyote ndio inasaidia mtu kufanya kitu chochote kile. Tafiti zipi ulitumia ukagundua kwamba chuoni kwako kuna uhitaji wa vile ambavyo unavifanya?
Chuo chetu kipo kinapatikana Msamvu, na maeneo haya ya Msamvu yote hamna duka lolote la keki. Wapishi wote wako mbali na eneo hili, lakini pia hata ndani pia unaona kabisa kwamba watu wanahitaji, watu wakiwa wanataka kufanya party mpaka wafunge safari waende mjini wakanunue keki. Kwa hiyo nikaona kwangu hiyo ni fursa, baada ya watu kwenda kupanda daladala, kutumia bodaboda kufuata keki mjini madukani, bora mimi nifanye hapa. Kwa hiyo nikawa nafanya maeneo hapa karibu, nikajitangaza kupitia mitandao na mbao za matangazo za chuo, nikawa napata wateja na watu nikawa nimewarahisishia kazi.
Hii ndio maana halisi ya kuita tafiti. Siku zote tafiti yoyote ukiifanya katika jambo lako au katika ndoto yako uliyokuwa nayo, hakuna linaloshindikana. Sisi tulianza na tafiti kujua jinsi gani keki ya chocolate hasa ya vipande siku ya leo inayotengenezwa hapa tumejua, lakini baadaye tutaiona kuanzia inatengenezwa, bila kushaka tutaenda kuila kwa pamoja, nitakuhadisia ladha yake jinsi ilivyo. Lakini hakuna kitu ambacho tunakifanya bila kupitia changamoto, lakini bila kusahau faida. Tuanze na mazuri, lakini baadaye tuje kujua changamoto anazozipata katika upishi wa keki. Leo tuzungumzie kwa upande wa keki. Changamoto zipi unakumbana nazo kiasi kwamba unasema ah, mimi labda ningepata kitu fulani, changamoto hizi zote zisingekuwa kwangu na biashara ingekuwa nzuri zaidi?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, lakini ndio hivyo, hakuna kitu ambacho hakina changamoto, tunapambana nazo. Changamoto kubwa kwanza ni yani vifaa vyangu ni vidogo. Jiko ninalotumia ni dogo, lakini pia mashine yangu ya kuchanganyia keki ni ndogo. Kwa hiyo inaniwia vigumu sana kufanya kazi kwa wakati mzuri na kwa mwafaka. Lakini pia changamoto nyingine ni muda. Mimi ni mwanafunzi, alafu pia ni nini, mjasiriamali. Muda mwingine unapata oda huko darasani. Kwa hiyo inakubidi uchague moja, which is which. Kwa hiyo unaacha oda, unafanya kazi. Mwisho siku wateja wanakuja wanasema kwamba unaringa maybe au you are not serious na kazi yako na vitu kama hivyo. Lakini pia changamoto nyingine pia ni mtaji. Kwa sababu mimi sikupewa mtaji na mtu yoyote, nilijiwezesha mwenyewe, nilitafuta vifaa mwenyewe na kila kitu nikafanya mwenyewe. Kwa hiyo bado nina uhitaji, vitu vile ninavyotumia ni locally. Kwa hiyo nina uhitaji wa vitu vikubwa na vitu vingi, tunazidi kupambana navyo.
Ameshawahi mtu akaagiza keki, baada ya kuitengeneza ghafla ukaambiwa labda kuna kipindi au kuna testi darasani, mwisho wa siku ile order tuseme ikachelewa kumfikia muhusika, akaacha kabisa na keki ikabaki haina mteja?
Hiyo inanitokea sana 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 sana. Sio keki tu, hata pizza. Mfano kama jana nilikuwa na mteja wa pizza, kanipigia anataka order, kuweka order, nikamwambia niko darasani, anataka kama anaweza kunivumilia mpaka saa 8 mchana. Tukakubaliana hivyo, lakini imekuja muda wa kufanya delivery, nampigia simu ananiambia ameshagairi order. Na mimi nimeshatengeneza.
Ikawaje sasa?
Basi unajaribu kuposti kila kitu kwenye mtandao kwa cheap price ambayo mteja anaweza ka afford, kwa sababu unamlazimisha mtu anunue kitu ambacho kwa hakipo kwenye bajeti yake. Kwa mara nyingi huwa inakuwa ni hasara.
Pole sana kwa hilo. Kuna changamoto nyingine ambazo unatamani labda mtu angezifahamu?
Ya changamoto zingine ni kwamba mtu anaweka order alafu haji kuchukua kama hivyo nilivyosema. Changamoto nyingine ni mambo ya umeme. Lakini pia sehemu ambayo nafanyia kazi ni ndogo. Mimi nime rent room moja, yani nimepanga chumba kimoja. Ndio makazi yangu hapo hapo na jikoni kwangu ni hapo hapo. Kwa hiyo inaniwia vigumu muda mwingine mteja anataka kuja kuona kitu chake, au mfano wateja wa pizza anataka aje ale, sina sehemu ya kufanya. Kwa hiyo nafanyia room kwangu. Kwa hiyo inanipa changamoto kubwa sana kwa sababu ya ufinyu wa eneo nilokuwa nalo.
Kama kijana ambaye siku zote yuko hapa kwa ajili ya kupambana na kufanya mambo mbalimbali, basi kujiepusha na hata shughuli ambazo si rasmi kwa kijana kuzifanya kwa ajili tu ya future yake, kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, ameamua kujiwekezea kile alichokuwa nacho na mwisho wa siku kufika hapa mpaka tulipomkuta. Kikubwa ni kwamba yeyote yule ambaye anatazama Fasihi Media House anasema kikweli, mimi acha nimshike mkono kijana mwenzangu, acha nimshike mkono kijana, basi kuhakikisha anapata sehemu anaweka meza yake kwa ajili ya watu tukale pizza. Pizza ni tamu aisee, keki ni nzuri vibaya mno. Vitu kama hivi tukasaidiana. Lakini kingine, kumbuka ukiagiza oda ni mwanafunzi, basi kwa nini usivumilie? Anakuambia niko darasani, kama uhitaji ni heri umwambie sihitaji kuliko akauze kwa bei ambayo ya hasara na kumfanya mwisho wa siku mnene huyo akakonda. Sisi hatuhitaji hivyo. Lakini kwa upande wa faida ambazo unazipata kwenye shughuli hii ya uzalishaji au ya utengenezaji wa keki, ni faida zipi ambazo unazipata?
Kwa kweli namshukuru Mungu, biashara hii ndio inaniweka mjini kwa sasa. Keki na pizza na vitu ambavyo vinanifanya naishi, lakini pia nalipa kodi, Navaa, nakula nyumbani kwangu sasa hivi siwasumbui. Pia natoa msaada kidogo, mchango nyumbani kwa vitu vya wadogo zangu shuleni. Lakini pia kupitia keki imenipa connection mbalimbali. Nimekutana na wapishi wa keki wengi, nimekutana na wateja, nimepata exposure ya kutosha.
Mpishi upi wa keki ambaye wewe ukimsikia unasema da, huyu jamaa mimi nimfikie tu, hakuna namna nikifika pale alipokuwepo, mimi najigia nyota kibao?
Wapishi wa keki nao wakubali wako ni wengi. Kuna anti yangu moja anaitwa Tifa Cakes, Tifa Delicious Cakes yuko Morogoro. Huyu ndo na appreciate sana. Lakini pia kuna Alexander Cakes yuko Dar, kuna Philly, kuna Laymax, kuna dadangu moja anaitwa Eddie Cakes Morogoro. Kwa hiyo ni watu ambao na admire sana.
Hao ni kati ya watu waliowataja yeye anawakubali kwa upande wa wapishi wa keki. Siku tukipata nafasi basi ni kheri tukazungumza nao na wenyewe watugee ujuzi mbalimbali ambazo wanazo. Kikubwa ni kumsifia, kwanza kumpongeza pale alipofikia, kwa sababu kile kidogo alichokuwa nacho na kuamua kukiweka mpaka leo kufikia hapa, na biashara yake anajitegemea, sasa hivi analipa kodi na kusaidia nyumbani, ni kitu kikubwa sana kwa kijana. Hii ndio maana halisi tunasema thamani ya mtaa. Hii ni fursa kwa vijana ambao wanasoma sasa hivi wako chuoni, lakini mtaani popote ambapo wapo wanaangalia Fasihi Media House. Ni kitu cha kujifunza kutoka kwa brother Arafat. Anapika keki lakini anasoma mwaka wa 4 sasa hivi bila kukosea. Anasoma sheria. Ni kozi ngumu sana kwa upande ambao sisi hatuisomi kozi hiyo, lakini anaweza kuhakikisha vitu hivi vinaenda. Kwa kijana yoyote ambaye anatuangalia sasa hivi ni kwa wakati wa kuchukua hatua. Hata shilingi 50 ambayo unaipata ukiiweka ukawekeza na ukafanya jambo fulani, inawezekana kabisa kufikia pale ambapo unapahitaji. Wazazi wakapumzika, lakini pia jamii ikakuheshimu kwa kile ambacho unakifanya. Lakini bila kusahau Fasihi Media House hatukosi kukufuata kwa sababu tu umeamua kufanya chochote. Kwa ushauri vijana, unawashauri nini wale ambao wanaamini kwamba kujiajiri ni kitu kigumu sana?
Kikubwa ni kufanya maamuzi na kuteke riski au kufuata fursa ambazo ziko. Vijana wengi sasa hivi tumekaa tukitegemea sana ajira kwamba mwisho wa siku mimi nitaajiriwa. Naomba tubadilishe mindset zetu kwamba tunaweza pia tukajiajiri sisi wenyewe tukafanya vitu vikubwa ambavyo tunaweza tukafanya. Ilikuwa ni ngumu kwangu kama mwanafunzi wa sheria kuanza kushika maunga na nini, kuingia jikoni kupika, lakini mwisho wa siku nilikuja kugundua kwamba ninapigania ndoto zangu na maisha yangu. Kwa hiyo kijana yote ambaye una nafasi, bado hujachelewa, amka saa hizi, fanya kitu ambacho unakipenda, jishughulishe upate chochote kile. Mwisho wa siku ukipaja kupata ajira huko mbele is by God bless. Lakini kama ukupata, basi ajira yako au ujasiriamali wako utakufikisha pazuri.
Ametoa ushauri mzuri sana ambao kijana kama ukiamua kuufuata utakujengea vitu vingi sana. Kuna kijana sasa hivi anatuangalia anasema, da, nimeangalia kipindi cha tafiti, nimejifunza kuhusu kupika keki, lakini anapika vitu vingi pia, anasoma kozi ngumu ila ameweza kufika hapa alipofika. Nahitaji nikutane naye anifundishe baadhi ya vitu au anifundishe jinsi gani aliweza yeye mpaka akajiajiri mwenyewe na kujiwekezea kidogo, na leo anafanya vitu vikubwa sana. Lakini kuna mteja ambaye yupo wiki ijayo au siku zinazokuja, ana birthday anataka kufanya, ana sherehe anataka kufanya, amemisi kula pizza kutoka mtaani, sio pizza ile ambayo bei kubwa sana. Huku kwetu unatoka ndani, pizza inapikwa tamu kabisa. Kivipi unampata Arafat? Arafat wanakupataje?
Kwanza napatikana kwa address ya kawaida napatikana Msamvu, nyuma ya chuo kikuu cha Islam cha Morogoro, eneo moja nyuma ya dispensary ya Sinai. Lakini unaweza kunipata kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Instagram kwa jina la Arafat bin Yasin au Morogoro Cakes and Pizza. Lakini pia napatikana kwa Facebook kama Arafat bin Yasin. Lakini pia napatikana WhatsApp kwa namba zifuatazo, namba 0622827954.
Mwisho ni 54. Details zake au contact zake zinapita hapo chini kwenye screen kwa ajili ya kumfikia na kupata yale mahitaji ambayo unahitaji. Tumejifunza vitu vingi sana kwa upande wa upishi wa keki, keki ya chocolate ya vipande. Tukitoka hapa tunaenda kuila kwa pamoja, nikakwambia ladha yake ikoje. Lakini usisahau kwa wakati mwingine lazima tuhakikishe tunamtafuta, tunamfuata atapokuwa anapika pizza na vyakula vingine, kwa maana hii ni thamani ya mtaa, na siku zote mtaani hatujawahi kumwacha mtu salama. Lazima tuhakikishe tunamfuata na kuhakikisha anatugea kile ambacho anacho kichwani. Hii ni Fasihi Media House na hii ni tafiti. Ni kukaribishe katika kurasa zetu za kijamii kwa upande wa YouTube, Facebook, Twitter na sehemu nyingine zote utatupata kama Fasihi Media House. Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Mimi ni Kevin Leonard, ni Active Man. Mpaka wakati mwingine tena. Ciao.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.